Annahu lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Madina, Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja katika mji wa Madina, wajada al-yahuda tasumu yawma Ashura, aliwaona Mayahudi wanafunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Akawauliza, kwa nini mnafunga? Wakasema, hadha yawmun salihun najja Allahu fihi bani Israila min aduwwihim fasamahu Musa wa nahnu nasumu. Wakamwambia Nabiyullahi Muhammad alayhi salatu wassalam, siku ya leo ya Ashura ni siku njema. Kwa nini? Ni siku ambayo Allah Azza wa Jalla alimuokoa mtumewe Musa, aliwaokoa Banu Israil kutokana na udhia wa adui wa Allah Azza wa Jalla Firaun. Fasamahu Musa, Nabiyullahi Musa akaifunga hii siku kwa ajili ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla, wa nahnu nasumuhu, na sisi Mayahudi tunafunga. Akasema alayhi salatu wassalam, nahnu aula wa ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kumfuata Musa, kumwenzi Musa kuliko nyinyi. Fasamahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa amara an-nasa bisiyami, bwana mtume akaifunga hiyo siku na akawaamrisha masahaba wafunge. Ya Rasulullah, aliulizwa ni yapi malipo ya kufunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram? Akasema alayhi salatu wassalam, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu, malipo yake anayefunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, malipo yake mbele ya Allah azza wa jalla ni kusamehewa madhambi ya mwaka mzima. Aliambiwa, ya Rasulullah, innahu yawmun tu'adhimuhu alyahud, hii siku uliofunga ni siku ambayo Mayahudi wanaitukuza sana, na sisi tukifunga kama vile inatoa picha kuwa tunaungana nao. Akasema alayhi salatu wassalam, fa in kana almuqbilu insha Allah sumna tasi'a, mwakani panapo majaliwa tutafunga siku ya 9 ambayo ni siku ya Tasua. Maana yake tutaongezea siku ya 9 kwenye siku ya 10, ai sumna tasia wal ashira, tutafunga siku ya 9 na siku ya 10. Na wanasema ahlul ilmi, kwa yule ambaye atakuwa na wasaa na akaazimia kufunga Ashura, hadithi nyingi zinaonyesha kwamba namna iliyo bora kufunga ni kufunga Tasua na kufunga Ashura, japo wanazuoni alaihim rahmatullahi taala wametaja takriban namna 4 za kufunga Ashura. Namna ya kwanza wakasema ni ya tahadhari zaidi, unafunga 9, 10 na 11. Hii ya tahadhari kama kalenda imekuchezea. Namna ya pili, wa alayhi aktharu alahadith wa huwa aqrabu ila sawab, ni kufunga siku ya 9 na siku ya 10. Namna ya tatu ni kufunga siku ya 10 na siku ya 11. Namna ya nne ambayo inafaa kwa yule ambaye ataona atosheke ni kufunga siku ya 10 pekee, walaysa fihi karaha, kwa sababu hata Mtume alayhi salatu wassalam katika aliyojaliwa ni kufunga siku ya 10 peke yake.